Kwingineko mtazamaji, ni kwamba walimu wakuu wa shule katika kaunti ya Kisii hatimaye wamepokea mgao wa serikali kugharamia mishahara ya wafanyikazi pamoja na kununua vifaa vya mafunzo katika shule ya eneo hilo. Shule moja iliyonufaika na mgao huo ni shule ya upili yaRiokindo ambayo mwalimu mkuu wake Gerald Orina alitoa shukrani, lakini akalalamika kuhusu bei ya juu ya chakula na bidhaa nyinginezo. Aidha, alitoa wito kwa wabunge kubuni sheria ambayo itahakikisha mgao sawa wa shule zote kuziwezesha kuhimiza makali ya masuala ya kiuchumi.
I want to thank the Cabinet Secretary for Education and the government in general for considering schools and sending the capitation money that has helped to alleviate the situation in which we were. It will enable us to have the children in school, even though, again, things are not very good on the ground. One, prices of commodities keep on increasing. Maize that we used to purchase a few years ago at 3,000, now it is 10,000. Beans that we used to purchase at 6,000, 9,000, now it is 20,000 plus, and the commodities are not even available.